Ally, tuzungumzie draw sasa ile ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika. Ni muda mrefu Ally hatujakutana. Kwanza nilikuwa nimekukumbuka sana. Na kuna comment nilikuwa napitia kwenye mitandao ya kijamii, watu wanasema kwamba mtafute Kamwe bwana tuzungumze vipi kawapokea Mamelodi. Nani tena?
Kafwa
Mmepostiwa?
Zouzoua the sniper. Hey, dakika 35 zilizopita Zouzoua, yani Yanga imefungwa jana eh? Imefungwa jana na hii ndio wajue level hawa watu wa Mbande wa Mbene au za ukwaju, level ni tofauti kidogo. Yaani timu ndogo ikifunga timu kubwa sio story. Je, nataka nikupe leo research ufanye vizuri. Angalia magazeti ya leo yote, na hii watazamaji wa Mpenja TV mnisaidie. Magazeti ya leo yote, tafuta story pale mbele, kichwa cha habari Yanga yafungwa na Azam.
Ile imeanzaje?
Ukiona hiyo story nakupa 100,000 hapa, na mtazamaji wako akiona akwambie.
Nilikuwa sina hela sasa.
Kichwa cha habari ambacho kimeandika kikubwa, ndio lead story kwamba Yanga yampiga mtu tatu nini. Tafuta lead story yoyote ya gazeti leo yenye matokeo Azam yaipiga Yanga 2-1.
Umesoma wewe leo, zimeandikwaje?
Fuatilia eh?
Zimeandikwaje? Nyingi nyingi vichwa vya habari vinasemaje?
Jeni, tulia. Mimi ni mwenyekiti wa wasemaji Jeni.
Mwenyekiti, nataka tuzungumzie hapa Mamelodi mlivyowapokea.
Leo Mwanaspoti headline ni nini?
Ndio. Aje asije. Huyo ni Dube au nani?
Dube huyu awagawa mashabiki. Huyu eti hesabu kali. Unajua kuna vitu vingine vinachekesha.
Anahesabu kali kafu Benchika huyo.
Hesabu kali kwa Al Ahly huyu. Haya, Kenya atuma salamu. Wakali wa gofu. Tangazo. Jeni usicheke. Mwanaspoti hawa. Mwanaspoti hawa.
Ndio.
Gazeti linaloongoza kwa kusomwa mtaani la michezo. Habari kubwa, aje asije Prince Dube.
Hiyo picha nilikuwa sijaielewa. Yaani kushoto kwa wananchi, kulia Msimbazi.
Acha kwanza hivyo vyote. Nataka wapelekee ujumbe wa uza ukwaji, wapelekee ujumbe wa uza ukwaji kwamba jana kama hakijatokea kitu hivi kwenye football.
Yaani kwamba hawajaandikwa
Naye anasoma. Kama wenyewe pia ni mashabiki wameumia kufungwa Yanga.
taarifa zao.
Nani mwalili gani ataandika habari hapa Azam yaifunga Yanga? Hata gazeti lidode. Yaani uandike hapa eti Yanga afungwa na Azam, naye atanunua gazeti. Wahariri hawa wameona mbali, ndio hicho walichokifanya CAF. Yaani hii timu ndogo imeiotea tu timu kubwa. Lakini hauwezi kuipa mileage hapa, unaiacha kimya inapotea. CAF na wao tumefungwa jana, lakini wamempost Pacome Zouzoua the sniper. Na Pacome mambo kama haya akiona haya ndio kama ameumia huko. Atakuja kivingine kabisa na Mamelodi. Atakuja kwa hasira.
Atajipanga zaidi.
Atakuja mechi kacheza na ile na nani wa Belouizdad, alikuwa mgonjwa kidogo. Na hii atakuja hivyo hivyo kwa hasira. Ya ndio utanigea ripoti kesho. Atakuja kwa hasira Pacome Zouzoua. Hawa nao hawa. CAF waniposti tena the sniper top scorer Pacome Zouzoua. CAF wao saa hizi yani mchambuzi radio gani huko anasema sema sijui Yanga nini mwandishi Yanga, CAF wenye mpira post the sniper Pacome Zouzoua. Nye
Mnakuwa mnajisikia raha kiasi gani mkiona hivyo?
ndio timu kubwa hiyo, tushazoea. Yaani ndio timu kubwa hiyo Jeni. Yaani ndio faida ya timu kubwa hiyo. Ndio faida ya timu kubwa. Yaani ndio raha, yaani maisha yako hawezi kuwa mabaya muda mrefu. Kidogo tu unajisikia vibaya, kesho unaendelea. The sniper Pacome Zouzoua. CAF kumbe sisi tunajua profesa, kumbe CAF wanamjua ni the sniper. Yaani mdunguaji. Halo, Mamelodi waje. Mamelodi Sundowns.
Mwapokeaje Mamelodi Sundowns?
Kwanza Mamelodi Sundowns tangia draw imepangwa wamekuwa na utaratibu mmoja wa kutufukunyua fukunyua, yani kutuchunguza tuchunguza, kutupeleza, kutufuatilia fuatilia mambo yetu toka draw imepangwa. Nyie mmeona juzi kwenye mechi ile ya Geita, sio watu wanne, wako watu zaidi ya 20 hapa, sisi tumewaona. Wako watu wanafuatilia timu, wako watu wanafuatilia peji za Yanga, wako watu specific mfuatilie mwenyekiti ataongea nini.
Wanafuatilia Yanga.
Yaani kutupitia mimi watapata details za timu. Sasa mimi nimesoma Cuba, nikawa naingia hapo, wewe si unaomba interview, nikaingia hapa, nikaingia hapa.
Uliingia chocho chocho.
Niwaambie wana Yanga, sisi mechi tumeianza tangu draw imepangwa. Yaani hivi mnavyoona Mamelodi wafuatilia fuatilia hivi ni ukubwa wa Yanga kwenye mipango ambayo tuko nao. Mipango mikakati yetu ni mikubwa mno kwenye hii mechi. Na hii mechi ujue ndio imewapa advantage Azam. Mimi nakuhakikishia mechi yetu Mamelodi imewapa advantage Azam. Wameitumia hiyo Azam wakapata matokeo. Nakwambia yaani sisi mechi ya Mamelodi mipango mikakati yetu ilikuwa mizito, Azam wakaitumia kama advantage.
Kwamba kuna
Hawa sasa hizi itakuwa hawa, unajua hiyo, wakapata matokeo. Lakini sisi mechi ya Mamelodi Sundowns ni mechi ambayo Jeni. Jeni. Unajua mpaka sasa hivi wachambuzi wote wametukatia tamaa. Waandishi wote wametukatia tamaa. Tumebakia wana Yanga wenyewe.
Mimi sijakata tamaa.
Umekata tamaa. Tumebakia wana Yanga wenyewe.
Sasa hivi jezi zao zinavaliwa sana.
Daima mbele, nyuma mwiko. Umeona eh?
Nimeona jezi za Mamelodi zinavaliwa sana sasa hivi.
Wanavaa sana za Mamelodi. Lakini tunawaambia daima mbele, nyuma mwiko. Hii kitu inaitwa Yanga hii. Haijawahi kufa ikapotea mazima. Hii kitu inaitwa Yanga. Mechi ya Mamelodi ni mechi yetu sisi wananchi kwenda kuiamua pale Benjamin Mkapa tarehe 30. Yaani hiyo mechi Jeni utaiona Yanga ambayo hujawahi kuishuhudia kwenye maisha yako yote toka umezaliwa, utaiona hiyo mechi. Si mmesema ni mechi kubwa?
Itabadilika.
Mamelodi si wakubwa? Utakwenda kuona ukubwa wa Young Africans siku hiyo. Mimi nimwambia wana Yanga na naomba niongee hapa Jeni ukate hichi kipande vizuri. Sisi wana Yanga hatujawahi kulinuia jambo tukashindwa nalo. Tuwanuie ubaya Sundown. Tuwanuie kuwafanya kitu kibaya kweli kweli. Unajua kunuia, unanuia asubuhi, mchana, usiku. Kama unafunga asubuhi, mchana, usiku, kifuturu. Kifuturu tende ya kwanza. Mungu tukawafanya kitu kibaya Mamelodi. Unamfungua naye, unafungua naye Mamelodi. Yaani si ndio unapigwa adhana unataka kufuturu, unachukua tende unatia mdomoni. Mungu jaalia funga yangu ya leo nikamfanya vibaya Mamelodi tarehe 30. Yanga je, nikishakaa chini hivi kwenye kunuia jambo, hajawahi kutoka mtu salama. Nawaambia wana Yanga, hamjawahi kuniangusha na hii hamtaweza kuiangusha klabu yenu. Tunuie ubaya. Yaani hii mechi tusiwe na tunuie ubaya kweli. Na wai tu kumfanya vibaya Mamelodi na atafanywa vibaya kwa Mkapa. Nisikize mimi na kwa mwenyekiti wa Swahili, sijawahi kuyumbisha maneno yangu, hajawahi kupotea. Tutamfanya vibaya Mamelodi pale Benjamin Mkapa. Tutatia nia wana Yanga wote kutoka leo.
Watu wanaogopa, wanawakatia tamaa, wanasema shughuli yenu kama imeishia hapo.
Wanaoogopa hawa hawaijui Yanga jeni. Sisi tunaijua Yanga, tumwambia Mamelodi atamfanya vibaya pale kwa Mkapa. Subiri utakuja kuona. Sisi tunaijua Yanga, wenye Yanga yetu hatuna haja, hatuna hofu hata hii. Tulikuwa tunawasikiza tu. Mnachambua, mnafanya hivi, mnaposti timu yao, mnafanya, tunawatazama tu. Benye hamwijui Yanga. Nyie wote.
Wachezaji mmoja mmoja wanapostiwa.
Wote nyie hamwijui Yanga nyie. Yanga tunaijua sisi wana Yanga. Tunawaambia tunaanza kutia nia leo kuelekea tarehe 30 tutamfanya kitu kibaya sana Sundown pale kwa Mkapa. Hamtaamini wote nyie. Hamtaamini hii Yanga. Tunamwambia hii ndio mechi nyie mtakwenda kujua ukubwa wa Yanga unafananaje. Subirini mtaona. Mtakuja kujua Young Africans inavyoitwa Young Africans, club bora zaidi hapa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Mtakwenda kuona siku hiyo pale Benjamin Mkapa tarehe 30.
Bila shaka mmeandaa mipango na mikakati.
Sio tumeandaa, tulishaandaa, ndio imepangwa tu. Unajua watu, unajua sisi Yanga hatukuongea baada ya draw. Kama unafuata vizuri, tulikaa kimya kwa sababu tulitaka tumalize hizi mechi za ligi kwa zote ziishi. Kwa hiyo tukawa tunawatazama, mnaongea wewe, mnaongea Yanga sijui nini ndio mwisho wake hapo, tukawasikia, tukaambia nyie subirini. Sisi tunajua mpaka naongea hapa najua tumeanzia wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Najua maandalizi yameanzia wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi. Utakwenda kuiona Yanga ya tofauti kabisa. Je, nakuahidi niko hapa nimekaa. Na utarudi hapa Jumatatu kuja Jumapili nitakuja kazini kwa ajili yako. Uje unioji. Bwana, nimeiona Yanga uliosema. Mamelodi kafanya vitu vibaya kwa Mkapa, utakuja kuona.
Natamani pia kushuhudia hivyo.
Usitamani itakuwa. Yaani wewe tamaa utashuhudia je, na utashuhudia. Nyie si mmekatia tamaa Yanga? Tutaka tuwaonyeshe kwamba wote nyie wote mmekatia tamaa Yanga, wote mmesema Yanga ndio mwisho wake.
Mimi sijakatia tamaa, najua chochote kinatokea kwenye mpira Ali.
Sisi kama wananchi ili jambo tumelichukua, sasa tumelichukua kikweli kweli. Tutaka tukawaonyeshe na tuwafundishe nyie, tuwafundishe na Mamelodi kwamba sisi sio wanyonge. Yanga sio klabu nyonge. Kwa miaka 89 ya mnyonge. Miaka 89 timu kongwe namna hii yuko Mamelodi. Sisi Yanga, we. Subutu jeni. Miaka 89 hii timu ingekuwa mtu kashazeeka atembea mkongoja sasa hizi. Hiyo kofia Mamelodi. Young Africans sio Yanga ninayojua hiyo. Tutakwenda kuona Benjamin Mkapa. Tulia.
Sawa, Ali, wakati tunazungumza hayo kuna kitu kilikuwa kinanijia kichwani. Jana wakati niko Benjamin Mkapa nilikuwa nasikia baadhi ya mashabiki wanasema bana, sikiliza, wanajipa kama moyo fulani, wanasema kwamba oh, wachezaji wale wengine wamepumzika ndio maana kama wameact kama kuumia. Lakini mimi nikawa naona kwamba kuumia, wanasema kwamba eti Pacome yao.
Wewe tu yeye ni kishai. Yeye na wewe unaanza kunichokonoa.
Si kuchokonoa, yani ndio wao walikuwa wanazungumza hivyo, wanasema kwamba huenda walikuwa wanataka kupumzika wale.
Nimekwambia sikiliza kauli yangu. Sikiliza kauli yangu Jeni. Nimekwambia mechi ilianza lini? Draw ilivyopangwa. Tunajua tulipotoka, tunajua tulipo, tunajua tunaenda kutafuta 30. Tulie, tuliza ball. Tuliza ball Jeni, usiwe na haraka, tuliza ball Jeni kishai. Tuliza ball.
Lakini sawa Ali, ni wapinzani wa namna gani kwenu?
Maana timu nzuri.
Yaani maandalizi nayokuambia Yanga tuko nao Yanga ni maandalizi ya timu nzuri. Maandalizi yetu tungemfanyia kora apigwa 50. Yaani hasira hii tuliokuwa nayo, mipango tulioipanga kwa Mamelodi, tungempangia timu ya Tanzania hapa anapigwa 50. Timu kubwa ile, unajiandaa kikubwa. Huwezi kushinda mechi na Mamelodi huku unacheka cheka tu hivi hivi. Huwezi kushinda mechi na unatabasamu tabasamu tu. Sio Mamelodi hao. Wale masandawana kweli, kuna jiandaa kweli kweli. Yaani hiyo mechi na kuonyesha sisi ni Young Africans, tunashinda hiyo mechi. Kikubwa. Na wana Yanga wamenielewa hapa.
Na sivyo kama wengi wanavyosema mtaingia kama underdog kwenye mchezo huu.
Waseme, si wachambuzi mmeamua hivyo? Yaani nyinyi chambueni, andikeni mnavyoandika. Ila Yanga itakavyoingia Benjamin Mkapa, nyie wote hamjawahi kushuhudia Yanga hiyo toka mmezaliwa. Umri wenu wote nikiangalia nyie sasa hivi miaka 29 ndo kikubwa. Wengi 25, 26, 24, 20 ngapi? Wote hamjaishuhudia Yanga mtakayoishuhudia Benjamin Mkapa tarehe 30. Hamjaishuhudia, mtaishuhudia siku hiyo. Subirini.
Wachezaji si ndo hawa hawa ambao wanaobonda hapa.
Yanga underdog, sio Yanga nini, sio subirini. Hiyo mechi ni mechi ya roho mbaya, alafu tumechagua mtu mmoja roho mbaya tumempa hiyo mechi. Hatari.
Ehe, nilikuwa nakuja hapo. Hii mechi ya Ally mmempa nani?
Tulia, tutakwambia usiwe, nimekwambia tuliza ball, usiwe na haraka. Yaani tumefanya tathmini, tukaenda pale Aviki tukazungumza, tukaambia wachezaji sisi tumeumia, tumefungwa na Azam. Lakini deep kwenye mioyo yetu kazi yetu ni hii hapa tena.
Mtazingatia kitu gani kutoka kwa huyo mchezaji?
Nusu finali, nataka mtu mwenye roho mbaya. Nataka nusu finali, yani nusu finali, nusu finali tunaitaka Yanga.
Yaani sio mwenye roho mbaya uwanjani.
Yaani hii Azam hii kufungwa na Azam, yani sisi tumeumia ndo kimpira, lakini nusu finali ndo tunaitaka. Yani tunaiota, tunaiwaza kweli kweli. Je, niweze kuamini nusu finali tunaitaka ile pap. Kwa hiyo mechi hiyo sio mechi ya kawaida je, nichukua maneno yangu, sio mechi ya kawaida kabisa. Mimi hapa nakwambia mwenyekiti wa wasemaji, nimeishi mimi ndo mtu pekee nchi hii na medali ya CAF. Msemaji pekee yangu. Msemaji pekee nchi hii na medali ya CAF. Najua CAF panafanana vipi mpaka mwisho. Hii mechi mtaishuhudia Yanga ya tofauti, amini. Naongea kwa kujiamini. Mimi unajua siongei kwa kufanya comedy, sifanyi comedy mimi hapa. Naongea kwa kujiamini 100%.
Kuna wengine wanafanya comedy.
Sasa unaona comedian kwenye mpira. Mimi naongea fact hapa. Nakwambia hii mechi mtaishuhudia Yanga ambayo hamjawahi kuiona kwenye maisha yenu. Wote umri wenu waandishi na wachambuzi hamjaishuhudia Yanga, mnakuiona tarehe 30. Hakuna, hii ni fact nakwambia. Na hii ndio wana Yanga mwenyewe kwenye kifua chenu. Hii mechi ni kubwa na tutakwenda kuicheza kikubwa pale Benjamin Mkapa. Tulieni.
Naingia kambini lini sasa kwa ajili ya kujiandaa?
Taarifa hizo nilikwambia mami wananichunguza pia mwenyekiti. Wananifuatilia hadi mimi. Naangalia kwenye peji yangu.
Mamelodi hao.
Wananifollow watu wengi, mademu wengi si washaambiana, si washaambiana huyu udhaifu wake mademu, kwa hiyo si watu wapuuzi puuzi wamedanganyana huko.
Mbona mademu sasa? Na udhaifu wako ni mademu eh?
Naona siku hizi DM nyingi napata nani, si mfeto nani kutoka South huko. Yaani wanajifanya kama wananichimba chimba. Chimbiki nyie.
Wanasemaje wakikuuliza?
Oya Mamelodi, mimi sichimbiki, mimi mkulungwa ujue kwenye hii game na najua vizuri michezo yenu. Benjamin Mkapa hapo. Njooni vizuri Benjamin Mkapa hapo. Mbungi itakayopigwa siku ya mjaishuhudia nyinyi, njooni Benjamin Mkapa hapo. Tupige mbungi kweli. Nyinyi wakubwa kwenu, sisi mmekuja kwa. Yaani kama unavyojua ushaangalia movie ya Boyka. Unakuwa bingwa huko nje, ukiingia jela unakutana na bwana jela pale. Yule Boyka kinapigwa pale. Kuna mama anaitwa Boyka, hujaangalia, kuna mama anaitwa Boyka yupo jela. Yaani kazi yake ni kuwashughulikia mabingwa wote wanaotamba huko nje huko duniani huko. Ukiitwa jela unakutana naye yeye. Kwa Mamelodi amekuja East Africa, bingwa Boyka wa East Africa ni Yanga. Atakutana naye hapa. Hapa kwa Mkapa.
Hivyo wakati mnamuimba kipindi kile aje hata Mamelodi ilikuwa mnamaanisha Ally au?
Sisi sasa ukishaingia robo finali geni, hautaki kuchagua mpinzani. Yaani ukishaingia robo taa, anayekuja mbele ruka naye. Yaani anayekuja mbele wewe ruka naye. Usianze maswali sio nani, wewe ruka naye anayekuja mbele. Kaja mtu ruka naye. End of the story. Sisi tukitaka kupiga ramli, sio Mungu tupe huyu. Sasa pale kibonde ni mmoja tu kwenye watu walioingia robo.
Ambaye ni nani?
Simba.
Simba ndo kibonde.
Ndio kibonde kwenye watu walioingia robo finali wale. Kwa sababu huwezi sasa na yule kimsingi tulikuwa hatuwezi kukutana naye, tumeshika nafasi ya pili wote. Lakini ndio mtu pekee mbovu. Kwa wale wengine wote uweze kusema Mungu nijalie nani. Watu wazima wale wana akili zao timamu.
Kwa nataka kusema kwamba na Al Ahly chali.
Kwa nani?
Simba kwamba anakwenda kutolewa. Sema kibonde.
Ndugu yangu, stop.
Mbona unasema kwamba yeye ndo anaenda kumtoa mara hii?
Usinitafute maneno bwana ndugu yangu. Usinitafute, usinichime maneno mimi. Na jambo langu usinichime maneno bure nikaonekana oh alivyozungumza ule alifanyaje?
Sikuchote ubaya.
Ah.
Si ndio ulisema umesema kwamba yeye ndo kibonde?
Si wamesema wataka kumtoa Melody? Wao wanashindwa kumtoa Al Ahly.
Wanataka kumtoa Al Ahly.
Sawa. Kwani si afu unajua uzuri mechi ni Ijumaa. Tukitoka kusali Ijumaa tutaangalia Al Ahly.
Na wanaanza wao tarehe 29.
Lazima wasafishe uwanja kidogo.
Shughuli ije Jumamosi pale. Hii Afrika mechi kubwa ni Yanga na Mamelodi ndugu yangu. Hii nijue ni fact jeni, sio jambo la utani. Yaani Afrika yote ni Yanga na Mamelodi.
Inaimba hiyo mechi. Nafikiri pengine labda kwa sababu umeona Simba na Al Ahly wameshakutana mara nyingi.
Sio kutana mara nyingi ndugu yangu, ni Msoro na Sikinde hiyo pale TCC, mshindani huo. TCC ukifika pale zamani. Msoro na Sikinde wanapiga hapo. Marehemu Moshi anatangulia kidogo, anakuja huku marehemu nani yule? Aliimba nyimbo gani bwana yule? Ah, shamsahau. Mimi nilikuwa nafuatilia zile nyimbo kipindi kile. Mzee wangu aliimba yule. Siri ya nini? Hatari anajua.
Mimi unaniacha.
Siri, wewe si mdogo, vitu vijui hivyo. Marehemu sasa hivi mzee wangu ampumzishe yule bwana. Siri ya nini? Hata Mpenja na vita. Mpenja na vita.
Mpenja ana vita gani?
Vita kubwa sana sasa. Bwana Baraka Harrison Mpenja. Mimi kama mwenyekiti wa wasemaji ndugu yangu niko pamoja na wewe. Na nikutie moyo ndugu yangu. Unajua kwenye maisha ndio maana watu wanasemaga kufika juu sio shida. Shida ni kumaintain ukishafika juu. Unajua kwa nini walisema msemo huu wa Swahili? Ukishafika juu hasadi zinakuwa nyingi. Yaani kila mtu anataka kufikia, kushusha, kupopoa, kufanyia hujuma nyingi, fitna nyingi, mizengo mingi. Na ukiona unazungumzwa sana ujue ushakaa juu. Ukiona watu wanakuletea mafitna, majungu na nini, ushakaa juu tayari. Kwa hiyo maintain pale. Fanya sana ibada sasa hivi, fanya ibada, mshirikishe Mungu wake, atoe sadaka, Mpenja atoe sadaka, atoe sadaka kidogo. Unajua Mwenyezi Mungu kuna maadui wa siri na kuna maadui wa dhahiri. Ogopa sana kipindi maadui wa dhahiri wakijionyesha. Wasiri wale waache, usiogope. Adui wa dhahiri akijionyesha ndio inakuwa upo kwenye wakati mbaya zaidi. Kwa hiyo bwana, tutatoa sadaka bwana Mpenja. Mambo kidogo ya mazuri, maana yake hali sio nzuri sasa hivi. Jeni ndama sana.
Anaandamwa.
Mpaka nimejisikia vibaya ndugu yangu Mpenja.
Au umejisikia vibaya?
Mimi mfano jana nimeona mashabiki wa Yanga, tumtaki Mpenja mechi zetu.
Yes, nilikuwa nataka nikuulize hapo comment yako ikoje? Wengi wanasema kwamba Mpenja eti hawana bahati naye.
Mimi nikwambie ukweli, no. Tusiingize hivyo vitu. Mimi ukiniuliza, Mpenja ni gwiji kwenye utangazaji huu wa kisasa wa TV. He is the legend, apewe heshima yake. Umeelewa eh? Yaani unaweza kumsifia mtu mwingine bila kumkosea heshima Baraka Harrison Mpenja. Unaweza kumsifia Lionel Messi bila kumkosea heshima Pele. Unaelewa? Yaani ni mtu ambaye kafanya kazi kubwa kwenye hii game ya utangazaji wa kisasa kwenye TV. Haikuwepo, TV rights imekuja, tunaangalia game kwenye TV mfululizo, akatengeneza style yake na ikafanya watu wengi wakafuatilia mpira. Tuache mizengwe. Mtu kapewa kipaji chake kama ambavyo wewe je una kipaji chako cha kutangaza sijui kuhoji, kila mtu aheshimiwe kwenye kipaji chake. Na niwaombe wana Yanga, to be honest kabisa, sijafurahishwa na namna ambavyo baadhi yetu tumemwandama na kumtukana Mpenja moja kwa moja. Sio sawa, yupo kwenye kazi yake, katangaza mechi nyingi ambazo Yanga tumeshinda, nyingi tukatangaza ambazo tumeshinda, nyingi ambazo zina hata kumbukumbu nyingi katangaza tumeshinda. Kwa hiyo tusimvunje moyo, bado ni mtu ambaye anapambana kwenye karia yake, anapambana kwenye maisha yake, tusimvunje moyo. Yaliyoandikwa niwaambie Mpenja, niwaambie Azam, sio msimamo wa Yanga. Sisi tunaheshimu Azam kama partners wetu, tunaheshimu watangazaji wote wa pale, anayepangwa yoyote. Hatujawahi si kuandika barua atangaze mechi fulani leo, yote anayepangwa sisi tunampokea. Ikitokea bahati mbaya amepewa mechi tumefungwa, sawa, tumeshinda, hewala kwako. Kwa hiyo nimtie moyo Baraka, nimwambie sisi Yanga, kama ulisoma vitu vikakuumiza jana, utani tu wa watu na matokeo yametokea, umejisikia vibaya, basi unaweza ukaendelea shughuli zako. Ila kama kuna yako ambayo unaona unaweza ukajifunza katika yale yaliyosemwa, na wewe unaweza ukajifunza. Lakini naendelea kumsisitiza arudi kwenye ibada na atoe sadaka. Maadui wa siri na wa dhahiri wameshaanza kujitokeza. Hiyo mbaya sana hiyo. Ya adui wa dhahiri akijitokeza, mbaya sana. Nimeona pia kaposti leo Mpenja posti yake moja, nikajua huyu ana stress huyu. Anatakiwa atulie sasa hivi. Ajua, unajua mfano mimi mwenyekiti wa wasemaji, unajua nishaijua mimi ni mkubwa. Umeelewa? Mimi ni mkubwa. Kwa hiyo ikitokea vitu vidogo vidogo utakiwi wewe kureact kuonyesha watu kwamba ukubwa wako una mashaka mashaka. Yaani ukisemwa kidogo unayumba. Mkubwa lazima usemwe. Mkubwa lazima. Hayati Magufuli alishawahi kusema ukifanya jambo na adui zako kakaa kimya ujue hujawatwanga vizuri. Ukifanya jambo watu wakikuzungumzia nini ujue jambo lako limekwenda. Kwa hiyo ukishakuwa mkubwa jenga kuwa na composure fulani. Unatulia. Mimi leo nimepostiwa mpaka picha zangu niko hospitali. Imagine mtu alikuja kumbe kunitembelea akanipiga picha.
Mimi ningekuwa sina, yes, mimi ni mkubwa.
Jojobu. Swahiba wako.
Mimi ni mkubwa kwa Job, nimemzidi umri, nimemzidi kila kitu yule jamaa. Yeye kanizidi ndoa tu, ndoa yenyewe ambayo kasaidiwa na yule dada.
Jamani.
Lakini kaja hospitali kunitembelea, mimi ninaumwa, nipo kwenye hali mbaya, kanipiga picha. Lile ni kosa lile.
Hamjakubaliana na swahiba wako.
Wanasheria hapa kibao wamekuja leo hapa kuniomba nimfungulie mashtaka, ngambia tutamuua huyu, tutamuonea. Nimemwambia akafuta. Nimemwambia hapa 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 umeteleza hapa. Mimi na wewe tuna utani. Ila sasa hii picha hii hata Aga Khan wenyewe wameuliza. Mimi nilazwa Aga Khan, hii picha umeipiga ndani, alafu kile chumba ni chumba cha watu mahututi. Ile picha haitaki kutoka. Wewe unaweza ukanipost mimi picha nyingine, lakini hii haikuwa vizuri. Akanielewa, akafuta mdogo wangu. Lakini nilikuwa naweza kumfunga yule na akanipa fidia kubwa. Lakini mtu mdogo sasa ndio unajua ni mwenyekiti sasa, shakuwa mkubwa. Utafanyaje? Kijana nimuelezea akaelewa, nikamwacha, nikamsamehe na maisha yake, atafuta riziki yake yule kijana. Na sasa hivi kama nilivyowaambia anaenda zake kwa Alikiba kule, hajatangaza lakini anataka kwenda kwa Alikiba kule. Kaandika barua kuomba namba Alikiba nichukue mimi huku sina la, wachambuzi wako kama 10 huku, mimi nikichambua kidogo wanikatisha, kwa hiyo anataka kwenda kule. Kwa hiyo nimwambia kijana kwa kuwa kidogo.
Sawa. Ali, mimi kwenye maisha yangu nilifunzwa kitu kimoja. Kupenda kutoa shukrani kwa wale wote ambao walinishika mkono ama walinisaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanikisha jambo langu au kufanikiwa kupiga hatua katika sehemu moja. Wewe ni miongoni mwa watu ambao walinishika mkono wakati naanza Mpenja TV. Unakumbuka vizuri. Kipindi kile Ali ni mchambuzi tu. Bila shaka unakumbuka vizuri.
Ndio.
Siku ya kwanza unakumbuka tulipiga take ngapi?
Ulirudia rudia sana. Yaani ulirudia rudia, tulianza ukifungua tu unashindwa. Ndio nifanye hivi. Karibuni wapenzi. Unarudia. Mimi je nikishayo mpe. Yaani jamani, ulipiga kama, lakini akavumilia akasema bado anaanza.
Jamani, Ali ndio ulikuwa hivyo.
Na uzuri unajua una muonekano. Na sisi tunaojua vizuri mambo ya media.
Sasa mbona uongelei kwenye mic?
Sisi tunajua mambo ya media vizuri. Wewe una muonekano. Tutakuwa tukuencourage uendelee kukua, ufike mbali. Kwa hiyo nilivyokutana siku ya kwanza nikasema huyu ni mwandishi mzuri kweli kweli. Nikimvunja moyo hapa nikajifanya sitaki kufanya naye interview na nini. Nikavumilia masaa mengi, unakosea unarudi, unakosea unarudi mpaka ukafanikiwa. Sasa hivi Jeni Kishai unatongozwa kwenye kila aina ya platform. Unatongozwa Facebook, unatongozwa Instagram, unatongozwa Twitter, unatongozwa TikTok. Matunda yangu hayo, kuvumilia. Watu wamekuona sasa hivi, kila mtu anatamani uwe mkewe. Alafu nawe kwani uelewi Jeni? Mtu ongee serious. Kwani uelewi ndugu yangu?
Nafikiri riski bado.
Shika nikupe darasa moja ambalo wanawake mnalikosea.
Nipe darasa. Napewa darasa jamani, kwa nini siolewi? Nimeombea riziki, nafikiri bado.
Wanawake wenyewe kuna mistake kidogo huwa mnaifanya inapokuja masuala ya mahusiano. Nisikize vizuri. Nyie, hii itakuwa faida pia kwa wanawake wenzio na vijana wote. Inapokuja swala la ndoa, wanawake wanamwachia Mungu kila kitu.
Kumbe tunatakiwa tufanye nini?
Swali zuri sana. Mwenyezi Mungu alipokuumba wewe Jeni Kishai, alikupa akili na ufahamu wa kuchambua baya na zuri. Unaelewa vizuri? Maana yake ziko decision duniani unazifanya wewe. Yako mambo duniani it's your decision. Alafu Mungu unamuomba akusaidie maamuzi yako yawe yenye heri. Yaani wewe huwezi kuwa unatafuta mme. Sasa Mungu nipe mume. Mungu mume unamtafuta wewe. Alafu Mungu unamuomba akusaidie wewe mume awe bora. Sio hilo vizuri? Ndoa unaitafuta wewe. Unaitafutaje mwanamke ndoa? Kuwa binti mzuri, kuwa mwenye stara, unatazamika, una dini, unaelewa? Ndio mwanamke zile company zako za kutafuta ndoa. Zile hufanyi, wewe uswali. Jeni wewe ni bingwa kushushwana na watu. Kwa mfano nasema, yani mbea mbea, mfano mwanamke ni mbea mbea.
Huo mfano.
Kutwa wewe ni mtu wa kusasutana, mtu wa vigodoro, mtu wa nini. Alafu unataka usiku uamke, Mungu nipe mume. Unampata wapi? Decision kwenye ndoa it's your decision. Alafu Mungu anakujalia. Yaani kwa mfano mimi siwezi kuamka usiku nasema Mungu nipe mke, Mungu akujibu, haya nimekuchagulia Jeni. Hamna.
Kwa hiyo wewe ukiletewa mimi.
Hakuna wewe unatafuta decision yako baya na zuri. Huyu nilivyomtazama anaweza kuwa mke wangu, anaweza kuwa mume wangu. Decision yako unaifanya. Alafu unapiga goti, Mwenyezi Mungu jalia huyu akawe mke mwema. Lakini hujachagua, hujachaguliwa. Unataka riziki. Subiri. Hili somo lichukueni vijana vizuri.
Sawa, mimi nimelichukua.
Decision za ndoa, decision za mahusiano, it's your fault. Kipatia, kikosea, it's your fault, sio Mungu. Yaani wewe ukiolewa na mtu Huyo mtu akawa mbaya, sio chaguo la Mungu. It's your decision, it's your fault kuchagua jitu la ovyo. Mungu ameshaelekeza component.
Jamani, ovyo unatoka wapi haya?
Yes. Jitu la ovyo, jitu haliswali, jitu levi, jitu cheza kamari, jitu jizi. Sasa jitu la ovyo hilo, anakuwaje mume bora huyo? Wewe kama hauwezi kutafuta kwa akili yako na ufahamu, huyu anaweza kuwa baba bora wa watoto wangu. Don't expect Mungu akutafutie baba bora. Mungu atakubariki wewe utapoanza kufanya decision. Kwa hiyo ukiona umekosea, it's your decision, Mungu hahusiki. Kwa hiyo je, ni olewa. Fanya decision, tafuta mtu, tafuta basi kama hujampata jiweke vizuri.
Sijampata bado. Kwani najiweka vibaya?
Yani swali Jeni, toa sadaka, toa sadaka kidogo.
Na swali. Namshukuru Mwenyezi Mungu na swali. Tena hapo umenikumbusha kitu Ali. Unajua mimi
Tulia, toa sadaka Jeni. Yani kwa mfano mume bora kama mimi.
tupo kwenye funga ndugu yangu.
Ndio zile decision unazokosea sasa. Ndio yale yale maamuzi. Haya.
Tupo kwenye funga.
Nimekukumbusha nini nimesema?
Umenikumbusha kitu. Watu wananiambia Jeni shungi linakupendeza. Unajua mimi nasomaga sana comments. Wanakuambia fanya basi uingie huku. Mimi ndo niko yani ndipo nilipo mnakofikiria ninyi. Umenielewa?
Wewe ni Muislamu?
Ni Muislamu.
Watu hawajui wewe ni Muislamu. Muislamu Jeni.
Mimi ndipo nilipo jamani, huko kwa mnakofikiria. Watu wanasema kwamba mbona unapendezea kuwa hivyo? Kwa hiyo mimi ndipo nilipo.
Yaani
Hilo ni jina lisiwashangaze tu, na jina langu lingine ni Asnat kabisa kabisa.
wewe shungi ni Asna. Bwana akatoa siri yake, anaitwa Asnat huyu bwana. Shungi linakupendeza. Mashaallah, sauti unayo, sauti unayo, tabia nzuri unayo. Unachokosa ni kitu kidogo tu.
Kipi?
Mume bora kama mimi. Yaani ndio kitu unachomiss Jeni kwenye maisha yako. Hicho tu.
Sawa, Ali, asante. Nimefunga.
Asante nini?
Asante ndugu yangu. Sawa, ni Ally Shabani Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club. Tumezungumza naye hapa kutoka makao makuu ya klabu Jangwani, na ametuambia kwa namna ambavyo wanaweka mipango na mikakati yao kwenda kukabiliana na Mamelodi Sundowns katika mchezo wa hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika ni tarehe 30 ya mwezi huu wa 3 2024 katika dimba la Benjamin Mkapa. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Yusuf William, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na New Tech Furnitures. Hawa ni wauzaji wa furniture kutoka Uturuki za majumbani na maofisini. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. KF Security, mabingwa ulinzi bora na ulio wa uhakika zaidi. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.